Watu wajifunge na hivi vitabu kwenye kuvisoma, elimu iko huko. Si mwasoma vitu gani, mimi sielewi mtafuta nini, mwangalia wapi, lakini elimu iko kule. Taksiri tuliyokuwa nayo sisi ni kubwa sana katika kumsoma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika maimamu wengine. Hatuseme tufanye at-ta'assub na taqlidi al-a'ma, la, lakini mahali penye elimu watu wanaelekezana, elimu iko huku, maneno yako huku, maneno ya kisawasawa. Wataka mambo gani kuhusu makhawarij, kuhusu nawasib, kuhusu rafidha, kuhusu qadariya, kuhusu sufia, kuhusu mu'tazila, kuhusu ashaira, kuhusu maturidia, kuhusu murji'a, kuhusu nani? Yani kundi gani wewe wataka maneno ya kisawasawa? Kuhusu masala ya zuhd na wara, yani wataka nini? Basi Sheikhul Islam ameyazungumza mambo. Wataka fiqh, wataka usul, wataka nini? Hoja gani unazitaka? Uone katika vitabu hivi leo mtu ataandika bahthi katika masaili mbali, andika utakavyoandika, huwezi kumruka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na si hawa waandishi wa sasa tu, hata wa zamani. Ukisoma Fathul Bari utaona namna Ibn Hajar anavyonukuu kutoka kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengineo. Yani imekuwa ni jambo sasa huna namna, utakwepa utakwenda wapi? Na maneno yako hapa, maneno yako wazi. Na jambo hili limezungumzwa kwa uwazi na ubainifu. Katika mambo ya utawala, mambo ya sultani na hukumu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amezungumza maneno ya kisawa sawa. Kwa hiyo watu wajifunge na kuvisoma hivi vitabu, kuna faida ndani yake. Unapokiona kitabu cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah chauzwa mahali na wewe huna, kinunue, kauze kanzu, uza simu, nunua kitabu. Usinunue tu ukakiweka, kisome, utapata faida.